Mpendwa mtazamaji, hiki ni kipindi chenu mkipendacho, Ukweli wa Habari, na mimi ni wenu mtangazaji Elijah Ruboneka, nikiwatangazia kutoka hapa hapa jijini Kolding nchini Denmark, na hii ni Kosim TV. Kipindi kilichopita tulikuwa tunazungumzia kidogo, tulikuwa na mada ambayo ilikuwa inahusu swali lilikuwa linauliza kwa nini Mwafrika anapenda umaskini. Nadhani kwamba ni swali ambalo watu wengi walikuwa wanashangaa, wanasema tunapendaje umaskini na kila mtu anaamka asubuhi mapema kwenda kutafuta riziki. Tunawezaje kusema tuwapenda umaskini wakati ambapo kila mmoja wetu anajaribu kufanya kila awezalo kusudi aweke mkate kwenye meza. Lakini tulijaribu kuonyesha ya kwamba katika tabia zetu, katika hali yetu, katika imani zetu, katika mambo mengi ambayo huwa tunayafanya, inadhihirisha kwa kweli ya kwamba sisi wenyewe tunapenda umaskini. Na tulizungumzia tukasema kwamba mara nyingi utaangalia hata kwamba Mwafrika ako apologetic, yaani anakaa ni mtu ambaye ana kila sababu ya kujaribu kujieleza kwa nini amepata mali, kwa sababu ndugu zake wanashangaa kila wakati ambapo anafanikiwa, anakuwa na uwezo fulani au amefanikiwa katika nyanja fulani, lazima watafute kitu fulani kibaya ambacho anaweza kuwa amekifanya, na wanadai kwamba aidha alienda kwa waganga, aidha alipeana sacrifice na sumu si sumu, labda asiwe hata mtu anafariki kwenye familia yake, inakuwa amepeana yule mtu kwa sacrifice, labda ni musician amefanikiwa, wanadai amepeana baba, amepeana mama, amepeana ndugu. Na hatuna ile imani hata kwa mpira, kwa mchezo, mtu hawezi akacheza tu vizuri na amalize isipokuwa ametumia madawa. Hizi imani za kishirikina au imani zingine za ajabu ajabu sijui. Na ndio jana tulikuwa kipindi cha jana tulikuwa tumezungumzia kwamba tulijaribu kuangalia kidogo kiini cha jambo hilo, na tuliingia kwenye pirikapirika zetu tukawa tumegundua barua ambayo ilikuwa imeandikwa na mtu ambaye alikuwa anaitwa Leopold. Na barua hii ambayo Leopold au Leopoldo wa pili ambaye alikuwa ni mfalme wa Ubelgiji, Belgium, na ambaye alikuwa anaitawala Kongo katika miaka ile ya karne ya 19, 1800 na kitu pale. Huyu jamaa alipoingia Kongo alijichukulia nchi hiyo, Democratic Republic of Congo, alichukua kama mali yake binafsi. Na kwa hiyo alifanya vitu za ajabu ajabu, aliwakata wa Kongo mikono, kwa sababu wakati ule pia kama hivi leo ambapo kuna hii maendeleo ya kutengeneza vifaa kama vile simu, kompyuta na tarakilishi na vitu kama na hizi, wakati huo ambapo watu wanatumia vijana na wanawatumikisha watoto wa Kongo hawaendi shule wafanye vitu kaza wa kazi, kwa sababu wanawatumikisha kwenye migodi kuweza kutoa hiyo ambayo inaitwa coltan. Hiyo coltan ambayo inatengenezwa hizi vifaa vingi ambazo tunazitumia leo. Kipindi kile walikuwa wanatengeneza magari, yani magurudumu ya gari, na ile plastic mingi ambayo ilikuwa inatengeneza hizi vifaa ilikuwa inatoka pia Kongo wakati ule. Jamaa yule aliwaua Wakongomani, aliwapata watu wakiwa milioni kadhaa, aliondoka kama amepunguza zaidi milioni 10 ya watu. Na hiyo pia katika historia hatuizungumzii. Tulikuwa tumezungumza kwamba labda utumwa au laana ambayo tuko nayo ni kwa sababu tunajaribu kusahau historia. Na ndio katika pirika pirika zetu tuliweza kupata ile barua ambayo aliandika, na labda kwa wale ambao wanaanza kufuata kipindi hiki kwa sasa hivi, hebu tuwasomee barua hiyo tena kuanzia kwa mwanzo. Manake alikuwa ameiandika tarehe 12 mwezi wa Januari mwaka 1883, 12 January 1883, le 12 janvier 1883. Wengine wanasema ya kwamba ilikuwa ni speech yake ambayo alikuwa ana commission hawa missionaries, yaani wachungaji, mapadri, makasisi, wainjilisti ambao walikuwa wametumwa kwenda Afrika, na aliweza kuwatuma na ujumbe huu ambao umeandikwa kwa Kifaransa, na mimi nitajaribu kuusoma Kwa Kiswahili. Nitatafsiri kwa Kiswahili. Révérend Père et chers compatriotes, soyez les bienvenus dans cette grande patrie du Congo belge. Hapa nasema makasisi, wachungaji na ninyi ndugu zangu wa Beljiji, karibuni sana katika nchi yetu hii kubwa ambayo inajulikana kama Congo Belge. La tâche qui vous est confiée est à remplir est très bien délicate et demande beaucoup de tact. Kwamba kazi ambayo mumepewa ni kazi kubwa sana na inahitaji ujanja mwingi. Prêtre, pasteur, makasisi na wachungaji, vous venez certes pour évangéliser, mais votre évangélisation doit s'inspirer de notre grand principe, avant tout les intérêts de la métropole. Kwamba kwa kweli mnakuja huku kwa sababu ya kutangaza habari njema au kuhubiri, lakini mahubiri yenu yanapashwa kuzingatia hii principle ya muhimu ambayo inasema ya kwamba mbele au mtaipatia kipaumbele faida za nchi ambazo zimewatuma. Le but principal de votre mission au Congo n'est pas donc d'apprendre aux nègres de connaître Dieu. Kwamba lengo kubwa la mission yenu, lengo kubwa la safari yenu au la ujio wenu katika Congo sio kwa kwenda kuwafundisha nigga au watu weusi, les nègres comme ils les appellent, kumjua Mungu. Haiko ndio kazi imewaleta kule hiyo. Na ninasikia mara nyingi, sisemi kama ni wote, lakini sehemu kubwa ya hawa waliofika, hii ndio kitu ilikuwa kwa akili yao. Hawakuwa wamekuja kwa sababu walikuja kutuhubiria habari njema, lakini walikuja kwa sababu hii ambayo anaizungumzia. Anasema hamwendi kuwafundisha Mungu, kwa maana Mungu mwenyewe wanamjua kuanzia zamani, kutoka enzi za mababu zao. Ils parlent et se soumettent à Mungu, Nzambi, Zakomba, Mukulukulu and so on. Anasema tayari kuanzia enzi za mababu zao wamekuwa wakiongea, kuabudu na kumheshimu huyu Mungu, Nzambi, Zakomba, Mukulukulu na majina mengine mengi ambayo ameyataja. Ils savent que tuer, voler, coucher avec la femme d'autrui, calomnier, insulter sont des actes mauvais. Ati kwamba hawa wa ndugu hawa wa Afrika, hawa wa niggers wanafahamu tayari ya kwamba kuua, kuiba, kulala na mke wa wenyewe, kusingizia uongo na hata kudanganya, hizi vitendo vyote ni vitendo mbaya, na kwa hivyo hawazifanyi. Ayons le courage de l'avouer. Basi anawaambia wale wamishonari wake kwamba tuwe na ile courage, tuwe na ile bidii ya kuweza kutambua hilo ya kwamba watu hawa wanamjua Mungu, watu hawa wanamheshimu Mungu, watu hawa hatukuji kuwafundisha habari za Mungu. Vous venez non pas pour leur apprendre à connaître ce qu'ils savent déjà. Kwa hiyo hamkuji kuwafundisha kile ambacho tayari wanakijua. Votre rôle essentiel que enseigner est de faciliter la tâche aux administrateurs, aux industriels. Kwa hivyo kazi yenu ya mkubwa mtakuwa nayo hapa sio kwenda kuhubiri, lakini kwenda katika mahubiri yenu au katika kile ambacho mnakifanya ni kujaribu kuwasaidia na kuwarahisishia na kuwatengenezea njia wale viongozi ambao tumewachagua, tumewatuma kule na wale ambao wanafanya mambo ya industries. C'est donc dire que vous interpréterez l'évangile de façon qui serve à mieux protéger nos intérêts dans cette partie du monde. Kwa hivyo ninyi mtakapokuwa mkihubiri, mjaribu kutafsiri maandiko kwa jinsi ambapo inatetea faida zetu ambao tumewatuma katika eneo lile ambalo mumeenda ninyi. Sio kwa sababu watu wamjue Mungu, lakini kwa sababu mjue kuwakalia kabisa. Pour ce faire, vous veillerez entre autres à désintéresser nos sauvages noirs des richesses donc dont regorge leur sol et sous-sol pour éviter qu'ils Interest. Kwa hivyo mufanye kila kitu, mufanye juu chini, muweze kuwafanya hawa watu weusi ambao wanawaita hawa wanyama wajaribu wanyama wa msituni wasijishughulishe kwa vyovyote vile na utajiri ambao umo kwenye udongo wao na chini ya ardhi zao, wasijishughulishe nayo kwa njia yoyote. Qu'il ne nous fasse pas une concurrence meurtrière, ili kwamba isiwepo siku moja ambayo watajaribu kujiinua. Et rêver un jour à nous déloger de cette partie avant qu'on s'enrichisse, ili kwamba wasiweze kuinuka na wakaweza wakatufukuza kwenye maeneo haya kabla sisi wenyewe hatujajitajirisha kulingana na utajiri ambao uko katika nchi zao zile. Votre connaissance de l'évangile vous permettront facilement de trouver les textes recommandants faisant à aimer la pauvreté. Kwa hivyo mutaingia kwenye Biblia zenu, mutatafutisha yale maandiko na ule ujuzi wenu wa maandiko utawasaidia ninyi muweze mtafute maandiko ambayo yatawafanya hawa Waafrika, hawa wanyama msitu hawa waweze kupenda sana umaskini. Na maandiko kama na yale mnaweza mkachagua kama na haya: Heureux les pauvres en esprit, car le royaume des cieux est à eux. Il est difficile à un riche d'entrer au ciel qu'à un chameau de passer dans le trou d'une aiguille. Mtafute maandiko kwa mfano kama heri maskini wa roho, kwa maana ufalme wa Mungu ni wa watu kama na hao. Ni rahisi ngamia kuingia katika tundu la shindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Haya maandiko katika nchi nyingi watu wamefunzwa, walifunzwa haya, na hata wakati mishonari wenyewe waliondoka, wale waliobaki kama viongozi waliochukua ushukani baada ya wao, Waafrika wenyewe waliendeleza hiyo, manake hicho ndicho walichokifunza, hicho ndicho walikiamini, na wengine wanakifunza mpaka sasa hivi. Na si ajabu ukipata kwamba watu wanapenda umaskini. Yaani kuokoka ni kukuwa masikini, yaani kumjua Mungu ni kukuwa masikini. Hivyo basi aliwaambia mtafute maandiko kama na haya, watu waogope kuwa matajiri, watu waogope kutengeneza pesa, watu waogope kuishi maisha mazuri. Maanake wakiishi maisha mazuri, muonyesha kwamba itakuwa ngumu kwao kuingia katika ufalme wa nani? Wa Mungu. Vous ferez tout pour que les nègres aient peur de s'enrichir pour mériter le ciel. Kwa hivyo muwafanye wawe na uoga wa kuweza kuogopa kujitajirisha, na muonyesha ya kwamba mtu akiwa tajiri basi ataenda mbinguni, na akiwa masikini basi ndio njia, ndio mlango, ndio barabara na ndio kifunguo cha kuingia wapi? Mbinguni. Les soutenir petit à petit pour éviter qu'ils se révoltent un jour. Lakini sasa kwa sababu mtakuwa mnapata mali yao na mnatengeneza pesa, kwa ile pesa kidogo, kwa ile pesa ambayo mnaipata mnachukua tu kidogo, mnawasaidia nao ili kwamba wasione kwamba mnaishi maisha mazuri alafu baadaye wakajiinua. Basi mnawapatia kidogo kidogo kusudi muwazuie wasiweze kufanya nini? Kuinuka kesho. Hata kama pesa ambayo mnawapatia kidogo kidogo bado ni pesa za nani? Ni pesa za kwao. Les industriels et les administratifs se verront obligés de temps en temps pour se faire craindre de recourir à la violence. Kwa hivyo wale ambao wamekuja kutawala katika maeneo yale na ambao wamekuja kutafuta vitu vya kutengeneza navyo hizi viwanda zetu, wakifika kule mjaribu kutumia violence, mjaribu kukua wakali, kuwapiga kwa fimbo na viboko ili hatimaye waogope. Katika kule kuwaogopa watafanya kile ambacho mnakitaka kwa haraka na watawaheshimu. Il ne faudra pas que les nègres ripostent ou se nourrissent de vengeance. Na mufanye kila kitu ya kwamba mtu mweusi asiweze kujitetea au akasikia ile roho ya kisasi, ya kujitetea. Yaani mjaribu kumuonyesha, mjaribu njia yote ambayo akae kama ng'ombe. Il ne faudra pas que les nègres, non. Pour cela, vous enseignerez par tous les moyens et les inciterez à suivre l'exemple de tous les saints qui ont tendu la joue, qu'on a pardonné, qui ont pardonné les offenses et qui ont reçu les crachats sans tressaillir Et les insultes. Eti mtafute ile maandiko ya watakatifu, watakatifu ambao walipigwa kwenye kofi la kuume wanageuza la kushoto. Muambie ya kwamba mtu akikosea lazima umsamehe, na mjaribu kuwafundisha ya kwamba mtu akikutemea mate lazima tu uvumilie, mtu akikutusi lazima tu uvumilie. Les détacher et les décourager de tout ce qui pourrait leur donner le courage de vous affronter. Na mjaribu kufanya kila juu chini kwamba chochote kile ambacho kinaweza kuwapatia motisha au bidii ya kuweza kuwashambulia, hicho kitu kisifanye nini, kisiwepo. Muwavunje hiyo courage, muwatoe hiyo moyo kusudi wasiweze kupata hiyo nafasi ya kuweza kujishughulisha na mambo kama na hayo. Hizi vitu nadhani ya kwamba wengi wetu tunazijua na wengi wetu tumeziona na wengi wetu tumezitambua na wengine wetu mambo haya yamekuwa sehemu ya maisha yetu. Nyakati zingine unapata ya kwamba watu wakifanyiwa vitu vibaya maeneo mengine huwa wanajitetea. Lakini nashangaza kwamba wakati mwingine tumekaa, wakati mwingine hatujui hata kutetea haki za kwetu sisi wenyewe kwa sababu ya mafunzo kama na haya. Lakini ukienda katika taifa zingine tutapata ya kwamba mtu akishambuliwa mara moja anafanya nini? Anajitetea. Kuna kile wanaitwa haki ya kujitetea, self defense. Yani unakuja kunishambulia lazima nijitetee. Je fais ici allusion spécialement à leurs nombreux fétiches de guerre qu'ils ne prétendent point abandonner. Ati hapa nazungumzia hata ile madawa yao ya kienyeji ambayo wanajikaza hawataki kuyaacha. Yaani kumbe jamaa huyu walivyokuja walipata kwamba kulikuwa nguvu fulani za kitamaduni ambazo Afrika walikuwa nazo. Yalikuwepo misitu fulani, forest fulani ambazo zilikuwa sacred, ambazo watu mvua ilikuwa hainyeshi, wanaenda kule wanafanya ibada na mvua inanyesha, ambapo kule mtu akiwa amefanya jambo fulani alikuwa anaenda kuadhibiwa kule ndani, na walikuwa wana nguvu fulani ambazo zilikuwa katika utamaduni. Sasa aliwaambia hizi vitu zote ambazo zinaweza kuwapatia nguvu ya aina yote kuweza kujitetea, mwa discourage, muwafanye waachane nazo. Votre action doit se porter essentiellement sur les jeunes, afin qu'ils n'héritent point les idées de leurs parents, et à vous de souligner que quand le commandement du père est contradictoire à celui des parents, les enfants devront apprendre à obéir à ce que leur recommande le missionnaire qui est leur père spirituel. Ati kwamba hawa mababu itakuwa labda ngumu ninyi kuweza kuwatoa katika ule utamaduni na katika ile mambo ambayo wameizoea na ambao wamejua kwamba imekuwa ikiwasaidia. Ikiwa itakuwa ngumu kwenu kuwazuia wale wazazi, basi mjikaze sana, mfocus kwenye vijana, ili kwamba vijana waachane completely na utamaduni wao. Na nimegundua hii kitu kwamba watu wengi ya Afrika tunadhani ya kwamba kumjua Mungu, kuokoka, kuwa mtu wa dini ni kuachana na kila kitu ambayo inahusiana na dini lako na mila na culture ya kwako. Hatusemi ya kwamba culture yote kwa kijumla ni nzuri. Kuna vitu vingi kwa ukweli ambavyo havikuwa vizuri kwa culture zetu, lakini pia tuwezi tukasimama na tuseme ya kwamba kila kitu kwenye tamaduni zetu kilikuwa kibaya, unajua, na kila kitu ambacho kinatoka nje ndio kilikuwa kizuri. Na ndio maana unapata ya kwamba vile vitu ambazo sasa watu walipokezwa haikukuwa mafunzo, haikukuwa utamaduni wa Mungu au neno la Mungu, lakini ulikuwa utamaduni wa wale ambao walikuja kuwavamia kwa lengo ya kuwafanya wasijijue tena, wasijielewe tena, wasijifahamu tena, wasiwe na ule uhusiano na mababu za kwao. Na hii ndiyo aliyazungumzia kwamba muweke jitihada, na hii walifanya kwa miaka karibuni 400. Miaka hii yote walikaa na kutawala bara la Afrika. Miaka hii yote walifanikiwa kwa njia ya kanisa, walifanikiwa kwa njia ya shule, walifanikiwa kwa njia ya fimbo na viboko kuwafanya Waafrika waachane completely na identity yao. Na leo hii as a result tuko watu ambao hatujielewi, tuko watu ambao Tulijaribu sana kufanana watu wengine, na sasa huwezi kuwa mtu mwingine, lazima ukuwe wewe mwenyewe. Ainsi, insistez particulièrement sur la soumission et l'obéissance, même aveugle. Ces vertus s'appliquent mieux quand il y a absence de critique. Apprenez aux élèves à croire et non pas à raisonner. Ya kwamba muwafunze hawa watu, muwafanyie kila kitu kenye kinawezekana ya kwamba wanyenyekee, yaani wawe kama vile vipofu ambao wanaenda bila kuuliza maswali. Muwafanye kwamba wao ni watu ambao wanaweza tu wakaamini bila kufikiria. Na inanishangaza kwamba wakati mwingine vitu nyingine tu ambazo naziona zinafanyika hata kwenye ulingo wa bara la Afrika zifanyike mahali pengine. Maswali mengine ambayo nasikia yanakuwa discussed katika bara letu haiko discussed mahali pengine. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu simple kwamba hii ilikuwa ni sera ambayo ilikuwa systematic, ambayo ilikuwa imeandaliwa, ambayo ilikuwa imepangwa na ambayo ilifuatiliwa kwa muda wa miaka. Na hatimaye wale ambao walifuatwa walikuwa wanalala tu za usingizi wakiwa hawana habari. Barua hii ambayo tunaisoma, sidhani kwamba kuna Waafrika waliofahamu ya kwamba barua hii ili exist na kwamba plani kama na hii ilikuwepo. Na kwa vile kwa kawaida Waafrika ni watu wanaokaribisha watu, basi waliwakaribisha tu wakiwa hawana habari ya kwamba nyuma za akili ya wale ambao wamewapokea na kuwakaribisha, hii mawazo ndio ilikuwa kwenye vichwa vya kwao. Na hapa tunaendelea kupata majibu ya kwa nini watu wanachukia utajiri, ya kwa nini watu wanacherish umaskini, ya kwa nini watu hata kama wanatafuta pesa wanaogopa tena wakati ambao wanakuwa nazo, au wanajaribu kutafuta visababu vya kumlaumu yule ambaye amefanikiwa katika maisha. Évangéliser les Noirs jusqu'à la moelle des os, afin qu'ils restent toujours soumis aux colonialistes blancs, qu'ils ne se révoltent jamais contre les injustices que vous leur ferez subir. Faites-leur méditer chaque jour et ceux qui pleurent, car le royaume des cieux est pour eux. Anasema muwafundishe hao majamaa mpaka kwenye mishipa, muwafundishe na muwafanye kwamba wawe, yani muwatawale, wawe chini yenu, qu'ils ne se révoltent jamais, mpaka kwa kiwango ya kwamba wasiwahi kupata nafasi ya kuweza kujiinua, kwa sababu ya ile maovu mengi ambayo mnawafanyia. Na kila wakati muwafanye warudilie maneno kama na haya: heri maskini wa roho, kwa maana ufalme wa Mungu ni wao. Heri wanaolia, kwa maana watarithi ufalme wa Mungu. Wanaoshakia kwamba ujumbe unaweza kuwa haukutoka kwa Leopold, unafanana ukweli tu mwingi sana kwamba unaweza kuwa si wa ukweli. Anasema, ce sont là, chers compatriotes, quelques-uns des principes que vous appliquerez. Hayo ni baadhi ya sheria ambazo mtajaribu kuzitumia wakati mnaenda kuhudumu kwa Afrika. Ndugu zangu wapenzi, anawaambia, vous trouverez beaucoup d'autres dans les livres qui vous seront remis à la fin de cette conférence. Na mafundisho mengine mengi na vifaa zingine mingi mtazipata katika vitabu ambazo mtakazozipata baada ya conference hii. Kwa hiyo kama nilivyosema, na kwamba inaonekana kwamba ilikuwa ni speech ya kwake, na kwamba kando ya hii ujumbe ambao aliwapatia kulikuwa vitabu nyingine nyingi, kulikuwa maandishi mengine mengi ambayo yaliweza kuwasaidia